Katika kuhakikisha mkoa wa Ruvuma unafikisha huduma umeme katika vijiji vyote na vitongoji, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA inatekeleza mradi wa shilingi bilioni 14.56 wa kusambaza umeme katika vitongoji 135 vya mkoa wa Ruvuma utakaonufaisha kaya 4455. Kiasi cha shilingi bilioni 14.56 kimetengwa kwa ajili ya kusambaza umeme katika vitongoji 135 ambao vipo katika mkoa wa Ruvuma, huku wananchi 4455 wanatarajiwa kunufaika na mradi huo.
Mradi huu ambao tumekuja kumtambulisha mkandarasi una jumla ya vitongoji 135 na mradi huu gharama yake ni takriban bilioni 14.56 za Tanzania. Mradi huu umeanza effectively tarehe 3 Septemba mwaka huu na utekelezaji wake utatumia miezi 19, miezi 24 na unatarajia kukamilika tarehe 2 Septemba 2026.
Katika kutekeleza mradi huo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas amewataka wasimamizi wa mradi kutekeleza mradi kwa kasi na kuwashirikisha wananchi ambao wapo kwenye vitongoji hivyo.
Maeneo miradi inakotekelezwa, wananchi wetu wawe waadilifu kushirikiana na wakandarasi wetu katika kutunza na kuhifadhi vifaa ili vikawafikie walengwa. Ushirikishwaji wa wananchi uwe ni kipaumbele chenu nyinyi wakandarasi. Kila mnapoenda kutekeleza mradi, fanyeni kila linalowezekana wananchi wetu wawe na taarifa ili wao wenyewe wawe ni walinzi, lakini wawasaidie pia katika ufanikishaji wa mradi huo.
Kwa upande wao, wananchi wa vitongoji vya mkoa wa Ruvuma wamesema ujio wa umeme katika vitongoji hivyo utaongeza thamani katika vitongoji na kupata fursa mbalimbali za kibiashara zinazotokana na umeme huo.
Umefika umeme huu, kwa mimi naamini kwamba tutanufaika, kwa sababu ilikuwa hata vijana labda ajira hizi za vijana hizi kuchomea chomea vitu fulani mpaka waende mjini, lakini leo pengine tulikuwa tunafanya hapa hapa, sio mpaka waende mjini. Hilo ni ajira kubwa tena kwa vijana, itatuongezea kidogo kipato kwa upande wa vijana baada ya kuzurura zurura.
Utatanua wigo wa biashara zetu. Ijapo kutoka hapa kwenda mjini ni mbali, lakini sasa unapokuja hivi umeme itakuwa ni rahisi zaidi. Akina mama tutakuwa wajasiriamali wazuri, tutabuni biashara mbalimbali zinazotumia umeme, tutakuwa na mashine za kusaga za umeme, tutanunua mafriji, tutagandisha barafu, tutauza, tutapata kipato, tutawakizi na familia yetu kwa ujumla.